Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wa Kishki TV katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Tulikuwa tunampa elimu mwanamke yanapotokea matatizo nyumbani kwake, yeye na mume wake, katika mambo ambayo yatamsaidia asipate maumivu, kwa sababu mume akikuudhi, tuseme kati ya mume na mke, mke akiudhiwa na mume, mume akiudhiwa na mke, kwa kweli inauma. Saa nyingine jambo ambalo wala wewe ukulifanya, akaja kwambia umefanya jambo hili, au wewe sio sababu ya tatizo pale, akaja akakusingizia wewe. Yani kuna vitu kiujumla ni vinauma yani. Sasa inapotokea hivyo, mwanamke lazima uwe makini, usije ukatoa maneno mabaya, ukasahau mema ya mume wako aliyokufanyia kwa sababu ya hili tatizo lililotokea. Na mambo tunaokuambia sasa hivi ni kwamba pia atakusaidia usije ukaja ukapata pressure, maana hasira ndio zinazosababisha pressure, ma BP mpaka stroke pia. Sasa ili usifike huko, fuata nasaha hizi ambazo tunakupa hapa kwamba linapotokea hilo ufanyeje? Kwanza kumbuka huyu aliyekuudhi ni nani wako, mangapi mazuri amekufanyia. Ni leo tu, ni leo tu. Kwa hiyo tulikwenda mpaka tukazungumza kwamba watu katika dunia hii hakuna mtu ambaye anafanya, yani anakuwa anapenda, anaangalia mabaya ya watu tu, mazuri yao hayaangalii, akawa anapendwa na watu. Huyu hapendwi na watu. Na wewe usiwe hivyo. Na ile ni jambo la dunia nzima. Mpaka tukafikia kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hatukuitafsiri katika kipindi kilichopita. Sasa leo hebu tuianze hii hadithi, tutoe maana yake, na inahusiana na mambo haya haya ya kwamba mtu angalia mema ya mwenzako, usiangalie mabaya ya mwenzako. Mtume anasema la yafrak mu'minu mu'mina, mume asimchukie mkewe. Yani mu'mini mwanamume asimchukie mu'mini mwanamke. Yani ina maana hapa mume asimchukie mkewe kwa jambo ambalo ataliona kwake, kwa tabia ambayo ataliona kwake. Kwa sababu gani? Inkariha minha khuluqan, akiichukia tabia moja katika tabia za mke wake, yani kuna jambo amelifanya na tabia fulani imemkera akaichukia, basi akumbuke vile vile kwamba radhiya minha akhar, kuna tabia ni nzuri ambayo mke anayo atairidhia. Na kama unakumbuka kule nyuma tulisema mema hayalingani na mabaya, mabaya hayalingani na mazuri, mazuri ni mazuri zaidi na mabaya ni mabaya, hapo hapo alipo. Jema moja unaandikiwa mema 10, baya moja unaandikiwa baya hilo hilo moja. Mema yanaondoa mabaya. Kwa hiyo muumini mwanamume asimchukie muumini mwanamke, mume asimchukie mkewe kutokana na tabia mbaya aliyokuwa nayo moja. Akiichukia hiyo tabia hiyo, basi kuna tabia nyingine nzuri. Kwa mfano, mke hajui kupika. Maana kuna wake nao hawajui kupika, na hasa hawasomi hawa, nao mimi wasomi. Maana mpaka akifika nyumbani wengine hawana akili, baadhi yao akifika nyumbani mzazi anasema huyu msimguse asiingie jikoni huyu, atoka kusoma wacheni atulie. Kumbe anamuumiza mtoto namna ile. Atakuja kupika lini huyu? Baadaye atakuwa na kazi na atataka kuolewa, kwa sababu ni mwanadamu na matumaini matamanio. Hawezi akakaa hivi hivi aende kazini tu, mtoto wa Kiislamu huyu ni sio vizuri. Zina ni haramu, lazima apate mume. Mume mwingine ataka mke wake, nataka unipikie wewe, sitaki kupikiwa na mfanyakazi. Wewe umemzuia huko eti kwa sababu yuko chuo, yuko nini, anafanya field, basi msimguse kwenye kupika. Haya, mpaka amebweteka, mtoto hawezi kupika. Mume akileta vitu kule alikuwa akila kwa mantilie, tofauti na hivi vitu ovyo havikuiva vingine. Akila kwa marafiki zake, wake zao wapika vizuri, lakini mke wake vipi? Sasa mke anaweza akawa hajui kupika, inatokea hiyo, mapishi yake akipika ovyo ovyo tu, na tunavyojua mwanamke mapishi babu, wanaume ni waroho, wapenda hiki na kile, leo vitobwesho, kesho kuna bokoboko, mara sijui kuna nini hapa. Yeye kazi yake ni chuzi la futa tu, chuzi la futa tu, lilo kwa lilo, hogo arutini linachosha. Sasa kama hajui kupika, yako mambo ya kufanya ili ajue kupika. Sasa wewe unachukia hajui kupika, lakini kitandani si mchezo. Mwana anajua mechi kweli kweli, anajua kucheza mpira, kuzichanga karata mpaka wachanganyikiwa. Sasa haya, hili zuri dada, hana mabaya matupu.
Na mwanadamu hakuna aliyekamilika ambaye ana mazuri matupu, hajaumba Mungu mtu wa hivyo kwamba yeye hana mabaya yake. Aliyekamilika ni yeye peke yake, alkamalu lillahi wahda. Kwa hiyo hili lifanyie kazi la kutokujua kupika, sio basi ndo amchukia mazima. Linawezekana akajua kupika, hata chungulia chungulia huko kwa Azam TV huko, sijui baada ya dakika 3 tata vitunguu saumu, baada ni hivyo hivyo. Lakini mapishi yenyewe ni old is gold. Kwa mama pale anakaa mama anavyopika na nini. Lakini watoto wa leo, mama akipika mchuzi apika kivyake, mtoto akipika mchuzi apika kivyake. Wa mama utakuwa ni mtamu, wa mtoto kwa ovyo ovyo, kwa uvivu wa kutokukaa majikoni. Kiswa ni sasa msomi ndo asijue kupika. Kwa hiyo nyinyi wanaume, ukimchukia mkeo kwa tabia hii, basi kuna tabia nyingine itakuwa ni nzuri. Yote tunaelimishwa sisi kwamba tusisahau mazuri ya wenzetu. Kuna baya hii lakini kuna mazuri haya, na mara nyingi mazuri yanakuwa ni mengi. Maana mtu akiambiwa yahesabu mabaya ya mwenzake, anaweza akahesabu kuna hili, kuna hili, kuna haya, hesabu mema yake, hawezi kuhesabu, hapati hesabu yake kwa sababu mema ni mengi. Kwa tuangalie sana mazuri, tusiangalie mabaya. Naam, fama ahadun yaslamu min aluyubi, hakuna hata mtu mmoja ambaye anasalimika na aibu. Hakuna katika dunia hii, awe kiongozi, awe si kiongozi, awe hata awe nani, awe sharifu, awe walii, awe raisi, awe si mbunge, awe waziri, wote hawa ni binadamu, wana mapungufu yao. Hakuna ambaye amekamilika. Fala tujadu zawjatun bila uyubi, hakuna mke asiyekuwa na aibu zake, wala hakuna mume asiyekuwa na aibu zake. Akhi lkarim wa ukhti lkarima, wapendwa watazamaji wa Kishki TV, hasa dadangu anayenisikiliza hapa, waqad takrahu ashyaa fi baadhi nnas, unaweza ukachukia vitu katika baadhi ya watu, kwamba mtu huyu ana tabia hizi, ana huyu mume wangu ana hili na hili na hili. Walakin indama naftakiduhum wa nukhalitu man hum aswau minhum nadriku lkhaira alladhi kana fihim walam naba bih. Sasa huyu tumemwona ana tabia hizi na zile, ukamwacha ukaenda kwa mwingine, ukienda kwa huyu kwa mwingine unakwenda kukutana na tabia mbaya zaidi kuliko yule. Waona huyu kwamba huyu ana tabia mbaya, wasema afadhali ni kwa fulani. Uenda kule wajuta, washika kichwa, oh, 39 my God, wakumbuka tena kule. Ndio kuna mshairi mmoja asema, bakaitu min amrin, bakaitu min umrin falamma taraktuhu wajarabtu aqwaman bakaitu ala amrin. Asema nililia mimi kwa amri, kwa mambo ambayo alikuwa ananifanyia. Yani kama vile mtu asema mimi ulikuwa mume wangu ule wa kwanza ilikuwa yani sina raha, kutwa nalia mimi anavyonifanyia nini. Lakini bwana asema alipokwenda kwa Amri tena, huku kulikuwa ni kwa Omari, alipokwenda kwa Amri tena akawa amlilia Omari. Mwanzo alikuwa alia Omari amuudhi, alipotoka kwa Omari akaenda kwa Amri akawa amlilia yule Omari kwa mambo ambayo alikuwa anafanya Amri ni Omari ni mazuri kuliko haya Amri. Kwa hiyo kuna wanawake ambao na wanaume ambao anamchukia mke mume huyu au mke wao ana tabia mbaya, namuacha. Mume gani, mke gani? Aenda kwa mume mwingine, enda shika kichwa sema, oh ya ilahi toba ya Rabbi, fadhali ningebaki kwa baba Kiruwasha, mimi nimeenda kwa mcha Mungu. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna aliyekamilika, lazima tulielewe hilo. Mimi nadhani mmenielewa. Hiyo ni pointi tuifanyie kazi. Mara nyingi tukumbuke mazuri ya wenzetu, tusiangalie mabaya yao tu. Alkamalu lillahi wahda. Jambo jingine, ihtasibi, unapotokea ugomvi kati yako wewe na mume wako, ihtasibi alajra fi taati zawjik watadhakari daiman anna husna tabauli lmar'a lizawjiha yadilu ljihad fi sabilillah wa hudhur aljumai waljamaat kama fi lhadith. Unapotokea ugomvi kwako wewe nyumbani kwako wewe na mumeo, mume amekukera, mume amekuudhi. Maana waume leo mpaka waitwa si wanaume ni magomegume, si manini wa Zanzibar kule wanasema si magomegome si nini, tuwapewa majina ya kila aina. Jamani, mbona mwatuonea? Sisi ni wazuri kweli kweli, tuna tabia nzuri, nyinyi ndio wenye tabu. Kwa hiyo ukitokea ugomvi kati yetu sisi na nyinyi, Hapo kwako, sio kwangu mimi, lakini hebu tafuta thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba umekerwa, umeudhika, lakini twaa ya mume ibaki pale pale. Na ukumbuke siku zote kwamba unapokaa na mume wako vizuri, ukamtii mumeo, thawabu unazozipata hapo ni sawa sawa na mtu aliyekwenda kupigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hebu tupazungumze hapa kwenye jihadi kwanza. Jihadi, mtu ametoka amekwenda kupigana kwa ajili ya Allah, akifa kule, akifa ni peponi moja kwa moja. Na kama hatokufa atajeruhiwa, atarudi, thawabu zake ni nyingi mno. Kule kumbuka, watu wanakwenda kutoa roho, ni vita ile. Ndio maana watu humu kama watoto wao, mtoto anaenda vitani, mzazi analia buriani kabisa, watu wanaagana kabisa, mwanangu kama utarudi salama basi Mwenyezi Mungu. Yo, mama hamalizi maneno wala baba, na ndugu wanalia, maana vita ni vita, kuna mawili, kurudi au kufa. Na kwenye jihadi ni hivyo hivyo, kuna kurudi au kufa. Ukifa peponi moja kwa moja, ukirudi salama thawabu zako ni nyingi sana. Wanawake hawakuruhusiwa kwenda kupigana jihadi. Sasa kuna hadithi ambayo inasema kwamba kuna mwanamke mmoja alitumwa na wanawake wenzake ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuulize mambo yafuatayo. Katika mambo aliyoulizwa Mtume na huyo mjumbe ni kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimetumwa na wanawake wenzangu kwamba jihadi waliofaradhishwa, waliolazimishwa kwenye jihadi ni wanaume peke yao, sio wanawake. Wakipigana kule wanapata thawabu kubwa, wakifa wanaenda peponi, wakipata majeraha wakirudi sisi ndio tunawahudumia na nini. Sisi tuna nini? Twapata kitu gani na sisi? Angalia Mtume majibu alomjibu mwanamke, alimwambia kawafikishia hao wanawake wenzako, hao waliopita mpaka hawa wa leo ambao wanatusikiliza sasa hivi, wanatutazama kupitia kwenye Kishki TV. Akawaambia kwamba jihadi hiyo wanaopigana wanaume wakapata thawabu hizo, wengine wakaenda peponi wakafa mashahidi, thawabu zake ni sawa sawa na thawabu za mwanamke ambaye anamtii mume wake. Kukaa tu pale nyumbani ukamtii mume wake, tena ukamtii mume wako kwa yale mambo ambayo anayapenda Allah, ni kwamba ni fil ma'ruf, katika wema, la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Haruhusiwi mtu kumtii kiumbe kama ataamrishwa amwasi yule muumbaji Allah. Kwa hiyo hizi thawabu za jihadi ni sawa sawa na thawabu za mwanamke ambaye anamtii mume wake. Ni sawa sawa na thawabu watu wa wanaume wanakwenda kuswali jamaa Ijumaa, kwao ni lazima wanapata thawabu nyingi. Wanawake wanaruhusiwa tu kuswali nyumbani, si wajibu kwao kwenda kule. Kwa hiyo thawabu hizo wanazopata wanaume huku, na wanawake pia wanapata hivyo hivyo kwa wale ambao wanawatii waume zao. Hili mnatakiwa mlijue, lifanyieni kazi ndugu zangu, kina dada, kina mama, wanangu, watiini waume zenu. Wallahi Mwenyezi Mungu atawatia peponi kwa kuwatii waume zenu. Kama humtii mumeo unafanya mambo ya Allah, kama hukuyafanya yale mambo ya Allah, mtii mume kwanza. Tukutane katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.